Naam, huu ni uwanja wa Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro MUM, ambapo OSHA Sports Club iko hapa inafanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao utakaochezwa hapo kesho, mchezo wa kundi F ambapo watakutana na kikosi cha Ardhi. Mpaka sasa OSHA imecheza michezo mitatu ikiwa imefungwa mchezo mmoja na imeshinda michezo miwili ikijikusanyia alama 6 na magoli 4 huku ikiwa imeruhusu magoli 4 tu. Maandalizi haya ya mchezo huu ni pasi na shaka mwalimu anafanya kazi mahali ambapo ameona hapako sahihi. Na katika kulizungumza hili niko hapa na kocha wa timu ya Wakala wa Usalama na Afya mahali pa kazi OSHA, yeye tuweze kujadili naye machache kuhusiana na maandalizi haya ambayo anafanya. Kocha, habari za wakati huu?
Salama, habari za kazi?
Nzuri kabisa, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Sawa. Michezo mitatu, tumeshinda michezo miwili, mmoja ukiwa umefungwa. Pengine shida ilikuwa ni nini, na hiyo shida pasi na shaka umeweza kuifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, utueleze.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo na maandalizi yetu kama hivi unavyoona. Kikubwa ambacho naweza kukizungumzia ni kwamba timu iko vizuri. Timu iko vizuri. Kilichotokea ni makosa ya kimpira, kwa sababu vijana wangu nimeshawaelekeza nini wakifanye na kweli wamekifanya, ila katika mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kosa ambalo limetugharimu ni kwamba tulikuwa tume delay marking katika mchezo wa jana ambao tumepoteza, wao wakaweza kutuadhibu wapinzani. Lakini yote kwa yote ni kwamba timu yangu iko vizuri, tuko kwenye maandalizi ambayo yatapelekea kesho kwenda kupambana na wenzetu wa Ardhi. Mimi ninachokiona na kitakachotusaidia ni kwamba vijana wapambane ili tuweze kupata matokeo kesho, kwa sababu mpaka dakika hii pointi 6 bado zinatupa nafasi ya kuingia kwenye hatua ya 16 bora.
Mipango mikakati kuelekea huo mchezo kesho ni ipi?
Mipango ni kwamba nimeshawatengeneza vijana kwamba tunatakiwa tucheze vipi, tucheze kwa mpangilio gani ambao utatufanya tupate matokeo. Na katika kuwaelekeza washaona kwamba kweli tunataka tufanye nini ili tupate matokeo, na wote wako tayari kwa kupambana ili tupate matokeo.
Sawa sawa. Pengine kitu ambacho unaweza kukizungumza kwa watu ambao wanatutazama hivi sasa, ikiwa ni ahadi kuelekea katika mchezo huo, maana huu mchezo nadhani ndio mchezo wa mwisho na ni mchezo ambao OSHA anapaswa kushinda kivyovyote vile ili aweze kuendelea katika hatua inayofuata. Kitu ambacho unaweza ukakizungumza.
Kikubwa ni wachezaji kujituma, na kujituma kwake sio kwa kuongea, ni kujituma kwa kupambana uwanjani na kujitoa kweli ili tuweze kupata matokeo. Kinachohitajika ni kwamba kwa vile nimeshawapa plan na opponent nimeshajua weakness zao ziko wapi, kinachohitajika zile weakness tuzitumie. Tuzitumie ili tuweze kupata matokeo. Wachezaji ambao ninao ni wako na type mbalimbali. Sasa kwa jinsi nilivyowatengeneza, wapo ambao wataibeba timu kipindi cha kwanza, wapo wataibeba timu kipindi cha pili, lakini wote tumekubaliana. Tumekubaliana tupate matokeo kwa mechi ya kesho, maana ni finali. Mechi ya kesho sisi ni finali kwa staili yoyote ile, inatakiwa tushinde kwa mazingira yoyote, ili mradi Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuvuka hatua hii twende hatua inayofuata.
Sawa sawa, shukrani sana. Mara baada ya kuzungumza na kocha, kwa upande wao wachezaji, mazoezi yamekuwaje kwa upande wao? Hapa nazungumza na nahodha wa OSHA Sports Club Mororo. Wamepokeaje mazoezi? Mororo, karibu sana. Mazoezi kwa upande wenu yamekuwaje?
Asante sana. Kimsingi mazoezi yamekuwa ni mazuri sana, na hasa tukizingatia tunaelekea kwenye mechi yetu ya mwisho ya kundi ambayo ni mechi muhimu sana, ambayo ni mechi tunahitaji ushindi ili tuweze kusonga katika hatua inayofuata. Mazoezi yamekuwa ni mazuri sana.
Pengine kwa watu ambao wanaifuatilia OSHA watarajie nini?
Kimsingi OSHA timu yetu ni tishio kutoka miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo tuna imani washabiki wetu na wafanyakazi wenzetu pia wawe na imani na timu yetu na kwamba inaenda kupata ushindi wa kishindo na kuendelea kusonga mbele katika hatua inayofuata katika mashindano haya ya SHIMIWI mwaka 2024.
Nikujuze tu kwamba mpaka hivi sasa kundi F inaongozwa na Ikulu ikifuatiwa na OSHA, lakini Ardhi ikifuatia Na timu ambayo imeshika mkia mpaka hivi sasa, timu inayoshika mkia mpaka hivi sasa ni timu ya mkuu wa mkoa kutoka kule Kigoma. Lakini nikukumbushe tu kwamba michuano hii ni ya SHIMIWI ambayo inatimua vumbi hapa mkoani Morogoro na itaendelea mpaka Oktoba 5. Mimi ni Ison Erasto, kiungo mshambuliaji mwenye kasi mithili ya chui, wapo uwanjani na dunda dunda kama mpira wa Jablani.